Nawashukuru wachezaji wangu kwa kazi kubwa aliyofanya ya kupata haya matokeo. Nafikiri jana tulikuwa kwenye press pamoja pale, niliwaambia kwamba hakuna mechi rahisi, hakuna mechi nyepesi, mechi zote ni ngumu, na sisi tuko kwenye race ya kushindana. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kila mechi kwetu sisi tutaipa umuhimu wa kipekee. Kwa hiyo kubwa ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wachezaji wangu, nashukuru fans wetu ambao walikuja kutusupport kwa kupata haya matokeo. Hii imeshakwisha, tunajipanga na mchezo ujao.
Sawa, mwalimu wa Simba ikicheza.
Nadhani umeona Simba tumewaruhusu wamecheza mpira ambao nadhani tumekuwa wepesi mno kwa siku ya leo. Ndio maana kwamba sijui tupata kitu gani, kwa sababu nadhani Simba ametawala katika idara zote, ametawala Simba. Nadhani umeona kwenye kiungo wanafanya wanavyotaka. So hatukuwa kwenye ubora wetu leo.
Mtu akatokea akaanza kuwalaumu Geita, Geita wabovu, Geita wajui boli, lakini tunamkumbusha tu kabla ya kuanza kumlaumu Geita, hebu kumbuka wewe hatujawahi kukufunga goli 5. Lakini kabla hujaanza kumlaumu vile vile Geita, hebu jikumbushe wewe ulimfungaje Geita hapa? Kama sio penalti ya mang'amang'ama, manake ngoma ilikuwa naisha nunge nunge. Lakini Simba Sports Club tumempigia mpira mkubwa Geita, tumempiga goli 5, na mtu yote Tanzania hii ambaye hajawahi kufungwa goli 5 na Simba Sports anyoshe kidole juu.
Mchezo wa mwisho kwa timu kushinda.
90 zimekamilika na sisi tulizihitaji zaidi hizi 90 kwa sababu ili kuwafanya wale waliokuwa na maneno yanakuwa mengi, alafu kufunga midomo yao ili kuweza kujua nini kinachoendelea. Unajua kuna watu maneno yao ni mengi. Umemwona msemaji wao Hemedi Kivuyo akakaa anasema Chama anachenga ya aina moja. Sio tunakubali kweli anachenga ya aina moja. Kweli Chama anachenga ya aina moja, lakini uijui inakwenda mguu gani. Tumeona pale mambo ya ajabu kabisa. Chama huyo huyo alosema anachenga ya aina moja angeenda kumgombelezea Yondani wakati kapigwa tobo, alafu Yondani anamlaumu goalkeeper. Yaani wewe beki unapigwa tobo alafu unamlaumu goalkeeper. Hii Simba sio moja. Chama amefanya kila kitu leo, lakini akaangalia anatafuta mtu wa kumpigia assist akafunga mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa mdomo mkubwa kama sumbululu, mwisho tumesema kabisa tunakuja huku kanda ya Ziwa kupata pointi 9, lakini na magoli yawe 10. Sisi sio kama wao kufunga nombe nombe moja moja kwa tatu. Na labda tuambie ndugu zetu wakae waelewe, hawa waliwatapeli. Uliona imepigwa huko nje ya 18 wakapewa tuta. Hawa watoto hawakuridhika, walikasirika sana, lakini sisi kuwafunga kwetu hapa wameridhia kwamba tumewaweza kimpira, lakini mwanzo wanajua walitapeliwa na ndugu zetu. Kwa hiyo Simba sasa hivi ipo kwenye moto, na wakati huu sasa ndio tunaenda kuidhinisha kwamba Simba inakuwa kwenye nafasi gani.
Wana Simba ndo kama unavyotuona namna hii kakaangu hapa leo. Tumeenjoy, tumefurahi kwa Moses Phiri kama Moses Phiri, yeye ni mzee wa saluti. Kwa hiyo hii kanda ya Ziwa niliongea naye akaniambia hawezi kukosa goli 5. Kwa hiyo sina shaka aina yote, najua bado kuna mechi mbili. Tutakwenda Kagera kucheza na Kagera pale Kaitaba, afu tunarudi tena hapa. Na imani lazima atapata magoli ya kutosha kakangu kanda ya Ziwa.
Tano ulizozizungumzia za Jenerali zimetimia hapa kabla yeye kuingia kambani. Kipi ambacho uliona leo Simba imeimarika zaidi kiasi kwamba wamepata idadi kubwa ya mabao?
Timu kwa kifupi leo imecheza katika nidhamu, katika discipline tosha. Wachezaji wote leo kila mtu unaona kabisa wamekuja katika malengo fulani. Hata ukiangalia pale katika wageni wa heshima, ukiangalia alivyotulia Ahmed Ally Nicolaizer, ukimwangalia Master Plan Try Again jinsi alivyotulia. Kwa hiyo tumeenjoy wana Simba yote na wachezaji wenyewe wameenjoy leo. Leo ball ilikuwa inatembea, uwanja nao ulikuwa ni rafiki. Kwa hiyo Chama, kwanza Chama akikaa tuna mpira ni burudani tosha, una enjoy, una fly. Chama anakikaa tuna mpira, ukimwona tu mikimbio yake, stress zote zile kama ulikuwa nazo ni zote zinapotea. Yani Chama bwana ni basi tu, kama kuna uwezekano tungempa tu raia Chama. Kwa kweli sisi wengine anatupa burudani, tuna enjoy, tuna furahi. Na sisi wengine kama unavyotuona hatuna kilevi chochote tunachotumia yani. Sana sana kushiriki soka na kushiriki ibada basi.
Zaidi soka.
Hatuna kilevi cha aina chochote ndani ya mwili wetu. Kwa hiyo Chama yule kwa kweli anatupa sisi burudani, wengine tuna furahi kama hivi. Wengine tunapenda kusafiri hivi kama ninavyokuambia ni balozi wa Grant na kwenda kule hadi kule. Hii yote ni starehe ya Clatous Chama jinsi anayetuburudisha sisi wengine. Mioyo yetu inakuwa burudani, moyo imetulia, yani hatuna pressure yoyote.
Moyo kwa namna moja au nyingine.
Kama kawaida, moyo mweupe kama tishu kakaangu, kama kibuyu vile akina mbegu. Tuna enjoy, tuna furahi tu.